Tatizo na shida yako shoga yangu, una kilanga.
Kilanga gani?
Nilikwambia tukae tumsubirie kanisani.
Kwa hiyo unamtetea?
Amna, sio namtetea wala sipo upande wake. Ila ukweli ndio huo, kwa sababu muda bado haujafika.
Na
Kwa nini
Nimepanga nimpige matukio kwenye hii ndoa.
wewe hofu yako nini? Hofu yako nini? Hofu nini?
Au unamtaka? Unamtaka?
Hapana shoga yangu, mimi wewe ni shemeji yangu kindakindaki, siwezi hata nikakufanyia hivyo.
Ah, sema unamtaka.
Ila ungekuwa mvumilivu, tungesubiria kanisani.
Mimi ndo Wewe unaweza kutulia.
Ila muda bado hujafika shoga yangu, unaona?
Twende, twende. Na yaani shoga yangu, ndio maana wanaume wanapigwa vijijini wanarogwa.
Shida yako.
Twende. Mwanaume ananisumbua akili mimi. Twende kwa Ezra huko huko. Achia shera yangu.
Ndugu yangu, tutaanguka kwa staili hii.
Mwenzangu mimi sikubali. Eh? Yaani mchana mzima nahangaika kumtafuta huyu.
Jamani, mbona tufiki, eh? Jamani.
Ndio hapa Ezra Dressing. Si guest.
Shoga, kuwa mpole.
Si guest Ezra Dressing.
Fashion Design. Haya, wewe hiyo guest umeiona wapi?
Twende ndani kwanza ujue kama yupo au
Tusipoteze muda, tuingie ndani.
Lakini huyu yuko na mwanamke, sikubali. Kabisa Ezra.